Hakuna jambo kubwa katika nchi yoyote zaidi ya amani na utulivu. Mengine yote hayatoweza kufanyika kama hakuna amani na utulivu. Ingekuwa vizuri kwetu sisi wanasiasa tukazungumza jinsi gani tutafanya kuwasaidia wananchi wetu, tushindane katika kuleta maendeleo ya afya, ya elimu, ya maji, ya barabara, ya uwezeshaji wananchi. Hayo ndio ya kuzungumza, tushindane katika hayo. Leo kama mimi nimejenga hospitali za wilaya zote, wewe sema utajenga kitu chengine kikubwa zaidi. Lakini badala yake tusianze kuzungumza kufarakanisha watu, kuleta ubishi na ugomvi ndani ya nchi, hatutotoka salama. Ombi langu kwa wananchi, amani na utulivu. Hilo tunaelekea sasa kwenye uchaguzi. Historia tunaijua, tunataka tuhakikishe tunakwenda kwenye amani na utulivu kwa mara ya kwanza kwa miaka mingi toka vyama vingi vimeanzishwa. Namuomba Mwenyezi Mungu atusaidie uchaguzi unaokuja uwe na amani na utulivu.